Omundu yabukula maloba naloma khunyumba iyo niko akila syombo khwatayo musiani naye wakorere syoba. Njoo hapa nikuombee.
Mbano khusali.
I want us to come. Why are we allowing children to come? Ani hamtaki suluhisho. I want elders to come in front. These children, they don't have homes. Everybody come. Come in front. Come in front.
Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele.
Those who are listening to me from the other side.
Wale ambao wananisikia kutoka ng'ambo ile, noli mbuhala na umbula nochingula mukhono kuko yambu
Kama uko kwa biashara na unanisikiza, nataka uinue mkono wako hapo mahali ulipo. Hii ombi litakusaidia.
lisalo licha khukhonya embu mama ula lisalo licha khukhonya lisalo licha kalukhania enyumba yiyo lisalo ili
Asante kwa ule mama ameinua. Hii ombi litakusaidia. Hii ombi litabadilisha nyumba yako. Hii ombi ni ombi ambalo waganga hawataki mlijue.
nelisalo lya baganga sibenya khumanya tawe abaganga balirumikhila
Waganga wanalitumia. Ndio maana huwa wanaharibu maboma za watu, lakini hawataki mlitumie wakati mnaomba.
sikila bononya chinyumba cha bandu matala ka bandu sibenya mulirumikhile tawe oba musaya
Na hiyo ndio ombi naenda kuomba, na kuna boma ya mtu itafunguka.
eli lisalo lya Nyasaye nalitaja omundu lya Nyasaye chakhulibolola.
Angalieni hao watoto, kuna stima hapa, kujeni huku. Kujeni huku. Sister, come this side. All of you, come this side.
Njooni ng'ambo hii.
Hatutaki kesi. Hiyo ni waya stima vile iko hivyo. Inueni mikono juu. The Bible says, bado mnakuja?
Biblia inasema
Wale mko huku mnakuja? Ama mlimsibia? Ije. Obusie linda bali omuna sahali. Inua mikono juu. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Unaweza, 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 Mwokozi. Unaweza, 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 Mwokozi. Unaweza, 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 Mwokozi. Wastahili, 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 wastahili Mwokozi. Imba wastahili, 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 wastahili Mwokozi. Wastahili, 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 wastahili. Inua mikono yako juu.
haleluya.
Kuna kitu Mungu anaachilia juu yenu leo.
Shesindu sya Nyasaye alakhula khwinywe khulobakano saya nondi
I pray today that God is going to visit you.
Nyasaye chakhuchelila.
What has been troubling your family,
Esyanyasiyenge efamilia yiyo,
that the Lord is going to break it tonight.
Nyasaye chakhusifuna
That the Lord is going to come through for your situation.
Nyasaye chakhukhupana.
That God is going to break every demon,
Nyasaye chakhufuna buli
every spirit fighting against your family.
Roho yose lwana nende
I pray that let there be deliverance.
Saya khubeho nende khukombolwa.
I arrest every spirit of wickedness, spirit of witchcraft, spirit of sorcery, spirit of suicide, spirit of murder.
Haleluya. Na kila roho ya uchawi, kila roho ya uganga, kila roho ya kila roho ya mauaji, Tunakuvunja katika jina la Yesu.
We break it in the name of Jesus. Now, this is the prayer. This is the prayer.
Hili ndilo ombi.
People that are fighting against you,
Watu ambao wanapigana kinyume na wewe,
especially on your land,
zaidi katika shamba lako,
they have done this.
Wamefanya hivi
In one way or another.
Katika njia moja au nyingine.
You may not know, but I want to show you the secret.
Huenda usifahamu, Lakini nataka kukuonyesha siri.
They have picked your soil
Wamechukua mchanga wako
and they have taken it somewhere.
Na wameupeleka mahali,
And they have offered evil sacrifice.
Na wameweza kutoa sadaka za uovu,
And there is something they have said on that land.
Na kuna kitu wamesema kwa ajili ya shamba hilo,
And because you have not done nothing about it,
na kwa sababu hujafanya chochote kwa sababu ya hayo, ndio sababu
that's why your family, yourself, your children are what they are today.
jamii yako, wewe mwenyewe, watoto wako Wako jinsi walivyo sasa.
Today we are going to pray that prayer.
Sasa tunaweza kuomba ile ombi.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Nataka uiname chini uchukue kamchanga kidogo.
Inama hasi obukule
Mahali upo, just pick it.
Mchanga kidogo mabono.
Kama naweza pewa kidogo, nipatiwe mchanga kidogo. We don't know what people did on this land,
Simanyesi abandu bakhola mwitokho ili ta,
but we know what must be done
lakini tunajua kile ambacho lazima kifanywe,
because we know the scripture.
Sikila khwamanya maandiko.
Somebody say amen. In Jeremiah chapter 22 verse 29,
Jeremiah 22:29, the Bible bola,
the Bible says, O earth, O earth,
E ardhi, e ardhi, Sikiza neno la Mungu.
hear the word of the Lord. So we don't care what was said.
Kwa hivyo haijalishi kile kilitamkwa.
We care today what we are going to say and what we shall say in this land.
Saizi tunajali kile ambacho tutasema Na kile tutatamka katika mji huu, Itakuwa hivyo.
So shall it be. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Sema kwa sauti, my Father, my Father.
My Father, my Father.
Ewe mchanga, sikia sauti yangu.
Ewe mchanga, Sikia sauti yangu.
Siku ya leo, kila neno limenenwa kinyume chetu, siku ya leo twalikanusha, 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 twalikanusha.
Siku ya leo, kila neno limenenwa kinyume chetu, siku ya leo nalikanusha, nalikanusha, twalikanusha, Twalikanusha.
Open up your mouth kidogo and pray. Father, in the name of Jesus, we thank you for this land.
Kinywa chako na uweze kuomba. Katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya mji huu.
We pray that, oh Lord, deliver this land.
Kila maagano ya uovu ambayo yameweza kutengenezwa kinyume cha jamii kwa mji huu, Bwana, tunavunja sasa katika jina la Yesu Kristo.
Restore, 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 restore the glory, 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 restore the glory,
Bwana, tunaomba kila madhabahu ya shetani yakavunjike katika jina la Yesu Kristo. Ukauponya mji huu, unauponya mji huu, unaurejesha mji huu, unaukomboa mji huu, unakomboa jamii katika jina la Yesu.
restore the glory, restore the glory, restore the glory.
Unarejesha utukufu wako ambao uliibiwa na wachawi, ambao uliibiwa na waganga, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Everybody shout amen.
Kila mmoja aseme amina.
Now listen to me.
Nisikize.
Some things happen in some places because of covenants.
Mambo hutendeka katika sehemu mbalimbali kwa sababu ya maagano.
This place called this, there is a place around here inaitwa Mapacha.
Kuna mahali hapa, mahali wanaita Mapacha.
Some of you just call it Mapacha.
Wengine wenu mnaita tu Mapacha,
But the truth behind it is this.
Lakini ukweli ni huu.
That is a place where a bus called Mapacha
Hapo ni mahali ambapo basi yenye inaitwa Mapacha
killed almost everybody.
Iliua karibu kila mmoja,
Almost 60 people.
Karibu watu 60.
So when we call it Mapacha, we mean it is a place of blood.
Tukipaita Mapacha, Tunamaanisha kwamba ni mahali pa damu.
That's why mkiangalia vizuri hapo mahali
Kila mlola mwenga bulaya bundi yao
haikai sana, haikai sana. Hiyo sehemu huwa haikai sana bila kisanga cha umwagikaji wa damu.
Does not take long. It does not take long Amachayi kalasundukhile.
Mtakuta mtu ameuawa, ajali itafanyika, watu wataiba waue mtu hapo, because the land itself
Tonyola omundu ufire, mundu wirwe, Bantu batawiba bebe omundu yao, kwa sababu hapo mahali Huo mchanga unalia damu.
is carrying blood. Lift up your voice and say, "My Father, my Father."
Inua kinywa chako sema hivyo,
Any voice in blood,
kila sauti ya damu,
the voice of Mapacha, we command you now, die in the name of Jesus.
sauti ya Mapacha, tunakuamurisha sasa, Kufa katika jina la Yesu, Kufa katika jina la Yesu.
Die in the name of Jesus. I want you to pray tonight
Nataka uombe jioni ya leo
that whatever is eating your family,
kwamba chochote kinaharibu ama kuangamiza jamii yako
it will not eat you up.
Haitakumaliza, Hakitakumaliza, Hakitakumaliza.
It will not eat you up. It will not eat you up. Lift up your hand ambayo umeshika mchanga.
Inua mkono wako na mchanga.
Sema, "My Father, I take power and authority over my land.
My Father, I take power and authority Over my land.
Any curse in my family, I command it today.
Kila laana katika jamii